Kupitia kile ambacho kimetokea siku ya jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bana, leo nimeamua kuzungumza na Matola mapema leo kuelekea mechi ya baadaye saa 10. Matola anazungumziaje swala la jana? Ilikuwa kweli limetokea ama vipi jamani? Hebu tuungane naye kwenye line hapa, Selemani Matola.
No?
Halo, habari za asubuhi bana Matola.
Salama, vipi mambo bwana?
Alhamdulillah bwana. Vipi jana Taifa jamani? Kuna jambo tumelisikia sisi kama waandishi tukasema tupige simu bwana tupate kujua kile ambacho kinachoendelea pale. Nini imekuwaje je? Imekuwaje tena?
Hilo ulilosikia ni jambo ambalo lipo na sio hilo tu. Mimi nikuhakikishie tu kwamba Simba wanapotaka jambo lao huwa hawashindi jambo lao.
Naam.
Kwa sababu tumejitahidi katika matawi, katika wanachama, mashabiki, wapenda mpira, umeelewa bwana? Wote wamejipanga katika swala la kutetea Simba Sports Club ambaye anaisapoti Afrika Mashariki na Kati katika kombe la kapu, japo tuko katika federation.
Naam.
Kwa maana hiyo, hivi sehemu zote hizi CECAFA nzima inaitizama Simba Sports Club.
Naam.
Kwa hiyo lolote lile linaweza likafanyika, na hicho unachosema kwamba kimeonekana, inaweza isiwe klabu ikawa imefanya, lakini utakuta wale wapia timu wakawa wamefanya.
Naam. Kumbe inawezekana kwamba upande wa pili wamefanya kwa namna ya kutaka kuharibu picha au taswira ya Simba.
Unajua sisi tulichowaambia, tumewaambia Dar es Salaam Young Africa, tumewaambia yoyote yule atakayehusika na swala la kumsaidia Mwarabu
Naam.
Al-Masry,
Al-Masri.
kitachowatokea, kitachomtokea muhusika huyo yoyote, tusije tukaulizana.
Naam.
Maana hivi vitu tumevitangaza wazi kwa sababu sisi tunajua nini tumefanya.
Naam.
Tumesoma albadili, na hasa yoyote atakayehusika katika jambo hili, yaani chochote kinaweza kikamkuta na tusije tukalaumiana.
Naam.
Hivyo ndivyo ilivyo jini. Leo sisi tunatafuta ushindi, tuko kwa ajili ya kutafuta ushindi kwenda nusu fainali.
Asas nini mtazamo wako ikiwa kwamba kule Misri bana mlikula 2-0, lakini leo katika uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa unatazamiaje mechi hiyo?
Swali zuri hilo, kwa sababu ule mechi tumecheza tulipoteza, lakini kupoteza ni uzembe wa kwetu wenyewe.
Naam.
Kwa maana hiyo wachezaji wote wamepitia mchezo jinsi walivyoucheza, wameona makosa waliokuwa nayo, pia mwalimu kuongeza taaluma yake na fani yake kuwapa nini wafanye.
Naam. Naam.
Leo tunakuhakikishia katika karai la Benjamin William Mkapa, wazee wa Union pale hapatoshi leo,
Naam. Naam. Hatoki mtu.
na kuhakikishia tunakwenda nusu fainali sasa.
Naam.
Nusu fainali tunakwenda bila kikwazo.
Kuna mambo yalitokea kule Misri bwana.
Ndio.
Wanasimba na wadau wa soka walilalamika sana kuhusiana na umaliziaji. We huoni kwamba leo inaweza ikawa shida pia, au mwalimu afanye nini? Nipe pendekezo lako.
Hiyo ndio kazi ya mwalimu. Mwalimu anatakiwa atizame makosa, atengeneze mazuri, ayaboreshe zaidi.
Naam.
Kwa maana hiyo, kwa sababu alikuwa tayari kashaona mistake imepatikana wapi, basi hilo ni jambo ambalo anaenda kulirekebisha, na tuseme ameshalirekebisha.
Naam.
Kama ulipata kumsikiliza captain jana, amekwambia mpaka anakaa kwenye kile kiti kufanya press conference, umeelewa?
Naam.
Ilikuwa ni bado kama 1%, maana 99.99% alikuwa tayari pale amezikalia.
Naam. Naam.
Kwa maana hiyo ushindi ni uhakika.
Ushindi umenyooka na uhakika zaidi.
Uhakika 100%.
Naam, bwana, kumekuwa na mambo mengi sana yanazuka kuhusiana na jambo ambalo limetokea jana, lakini kubwa zaidi ni kwamba ni kweli kwamba mliomba Mwamposa pamoja na nani Kuhani Musa wafike ama wafike uwanjani?
Wala sio kuwaomba. Wala sio kuwaomba. Unajua klabu kama klabu inaangalia mamembership wake. Sasa katika mamembership na Mwamposa naye akiwemo, kwa sababu ni mnyama yule.
Na Mwamposa mnyama?
Ni mnyama, Mwamposa ni mnyama, mkuu wa mkoa Tabora ni mnyama.
Naam.
Na ndio maana wamepewa barua za mialiko na wameipokea mialiko. Sasa katika mialiko unapopewa kutimiza ni jambo jingine, ima waje au wasije.
Ni kwa nini labda mliwaomba viongozi wa dini wafike? Ni kwa sababu ya kutaka kuleta pressure kwa mashabiki ama wingi wa kufika kwa mashabiki ama kuna namna nyingine?
Jimmy, hivyo vitu kweli vya kuviuliza shekhe?
Ndio,
Mwamposa ni mtu mwingine, ni Mwamposa ni mtu kama mtu mwingine.
ni kweli, lakini sasa kuna masuala ya kishirki pale.
Umenielewa? Sasa siku zote sisi tunacheza mechi zetu, umenielewa?
Naam.
Wanaalikwa watu, mbona hamjauliza kisa kaalikwa Mwamposa?
Ni kwa sababu kuna masuala ya shirki yalitokea na Kuhani Musa anasema kwamba kwa nini mumwalike wakati kuna mambo ya shirki yanaendelea Simba ambayo hayo yaliyotokea jana.
Huyo Kuhani Musa ndo ameyasema hayo.
Ndio.
Sasa yeye kama amethibitisha kwamba hilo jambo limefanyika na Simba, basi yeye atakuwa ameona mbali na basi asihusike nalo, kwa sababu sisi nia ya kuwaita viongozi ambao ni watu wakubwa katika dini ili wafanye maombi kutuombea. Sasa kama tulikuwa na uhakika na hiyo swala la shirki unalolisema wewe, basi tungebezi kwenye shirki.
Naam. Kwa wenyewe mbaki kwenye shirki.
Wewe unatuambia kwamba Kuhani Musa amesema kwamba amealikwa wakati kuna shirki. Sisi hatuna imani hiyo, sisi tunaamini kwa Mungu na ndio maana tumewaita viongozi hao.
Naam.
Watu wa Mungu wanaenda kimungu Mungu.
Naam.
Simba Sports ni ya Mungu shehe.
Naam.
Watu wake ni watu wa Mungu.
Hilo ni jambo kubwa sana shehe wangu. Lakini kuna mashehe wengine ambao umewaalika ukiachana na viongozi wa dini ya upande wa Wakristo.
Wapo wengi tu, wengi katika jukwaa kule. Ukifika katika jukwaa la viongozi utawaona wengi tu watakuwepo.
Basi inshallah shehe wangu, mimi nikutakieni ushindi katika mechi ambayo inayokuja. Bila shaka ni jambo la Kitanzania na la kitaifa, kwa sababu sio la wanasimba peke yao.
Kutoka moyoni kweli unaiombea.
Hilo naliombea kutoka moyoni shehe, kwa sababu mimi Mtanzania.
Usije ukawa kama Maulidi Kitenge anacheka kama vile kama sifa ya mchawi, anakulogea mtoto wako akifa naye anakuja msibani analia.